Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kitabu cha Wakorintho wa kwanza pale 6 19, na tutabarikiwa na Bwana. Kitabu cha Wakorintho nami nitasoma pale kama nitafika. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:19 inasemaje? Shika hiyo.
Wakorintho wa kwanza mstari wa 6:19.
19.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Amen.
Paulo anasema ya kwamba hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Hii mwili ni hekalu ama ndio kanisa, hii ni jengo. Bwana atukuzwe. Paulo anawaambia hawa hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu aliyo ndani yenu, mliopewa na Mungu, wala hii si mali yenu wenyewe. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo ya kwamba anawaambia kwamba mwili huu ndio unabeba Roho Mtakatifu, mwili ndio unabeba Mungu, mwili ndio unabeba shetani.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Mwili huu unaoona, na ndio nasikia kwamba watu wanasema mtu ule mambo aliyofanya alikuwa na Mungu, sababu alibeba Mungu, anavaa mwili huu, anafanya kazi. Shetani naye anavaaga mwili usipojisikia unaanza kufanya kazi ya kishetani. Kwa hivyo ya kwamba Paulo anawaambia mambo haya ya kwamba mjui ya kwamba mwili huu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Bwana atukuzwe, mliopewa na Bwana. Hakuna mtu aliyekupea mwili huu. Huu mwili umepewa ili ya Bwana utumie kama una Roho Bwana. Lakini kama una Roho Bwana, mwili huu utatumiwa na shetani. Si unasikia kazi ya shetani gani? Ni kuiba, kuharibu na kuua. Anafanya mambo gani? Anafanya nini? Anavaa mwili wetu. Kwa wale wajisikii, mwili wako anaweza kuvaa, lakini unapokuwa na Roho Bwana Mungu unapojaa ndani yako, atakosa nafasi ya kutumia mwili wako. Na ndio tunaambia kwamba tujae na Roho wa Bwana ili shetani akose nafasi katika hekalu letu kutumia. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo nakuja kuambia siku ya leo, Paulo ananena mambo haya ya kwamba au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliopewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Bwana atukuzwe.
Amen.
Bwana si mali yetu wenyewe. Mwili huu ni hekalu ya Bwana. Tubebe Roho wa Mungu, tutembee na Mungu ili atusaidie. Roho wa Bwana na ndio Mungu, ndio mwalimu wetu, ndio mlinzi wetu, ndiye anayetuelekeza, ndiye anayetusaidia. Bwana atukuzwe.
Amen.
Pale 20 nasema ya kwamba maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Bwana inuliwe.
Amen.
Ya kwamba mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mlinunuliwa na damu. Tulinunuliwa na damu, na si damu ya kondoo, si damu ya ng'ombe, si damu ya kuku, ni damu ya Kristo, ya kwamba tulinunuliwa ili ya kwamba tumtukuze Bwana. Mili zetu si za kumtukuza shetani, mili zetu si za kufanya mambo maovu, mili zetu si za kufanya mambo chukizo mbele za Bwana, mili zetu ni za kumtukuza Bwana. Na ndio Paulo alikuwa anawaambia Wakorintho, mlinunuliwa kwa ya kwamba kwa dhamana kubwa. Sikiza wapendwa, hatukununuliwa na pesa, hatukununuliwa na dhahabu. Sikiza wapendwa, tulinunuliwa na damu yake Kristo. Na anasema ya kwamba mtukuzeni Bwana katika miili zenu. Bwana atukuzwe. Saa zile una kasoro, mtukuze Bwana, mwimbie Bwana kama Daudi alimrukia Bwana mpaka mavazi yake kaanguka, na ni mfalme.
Amen.
Sikiza wapendwa, kama vile Paulo na Sila miili zao walijitolea kumtumikia Bwana, miili hizo wapendwa, maana zilifika kwao, zitumikie Bwana. Bwana atukuzwe. Ili miili ya kwamba zilifika kwao, lakini tuzifanyieni kazi kama vile tunafanyia kazi, sababu tuweze kupata faida ya miili hii, tupate vyakula, tukule vizuri kama.
Na mapema, ili ya kwamba tufurahishe mili hizi.